Help! Help! Help me!
Oh yeah. Here we go. Huyu hapo bwana mdogo ambaye anaitwa Leon. Ana talanta ya kupiga picha lakini bado hajamlipa kama vile ambavyo anatamani. Anaamini anastahili kupata zaidi na zaidi, na jambo hili linamfanya akose kabisa furaha. Kuna siku moja hivi mpenzi wake Maya anampasha habari kuhusu Bi Susan Hofu. Huyo hapo ni mwanamama ambaye anafanya kazi ya kukusanya picha na kuzifanyia maonyesho makubwa yenye pesa kichele. Anamshauri akaonane na mwanamke huyo kwani huenda akapata chochote kitu. Na kama unavyojua siku zote mtafutaji huwaga achoki. Akichoka basi ujue ameshapata. Leon akashikana na mwenzake Jagi njia kwa njia mpaka mezani kwa Susan. Anajitambulisha, mimi ni mpiga picha mkali katika jiji la New York. Anamuonesha kazi ya mikono yake, zile kazi ambazo wanaziamini. Lakini Susan anazitazama, anaishia tu kutikisa kichwa. Kazi imepoa mno, kazi hazina msisimko. Anamshauri Leon kama anataka kazi zake zitambulike na apige pesa za maana, basi avuke mipaka, achakarike kuleta kazi yenye mikasa ya jiji la New York na matokeo yake. Hivyo Leon anaondoka na ili hapa kichwani, na inapowadia usiku mzito, anazama kwenye sabu ya njia za chini kwa chini za treni. Anakwenda huko kusaka content kali, lakini akiwa huko anakumbana na kisa cha mwanamke kuzingirwa na wauni watatu wanamshikashika maungo yake bila hata yeye kutaka. Leon anapiga picha za kutosha na kisha anamsaidia mwanamke huyo ambaye anamshukuru kwa kumpatia busu zito, alafu anagazaga na kwenda kupanda treni. Ajabu, kesho yake Leon akiwa katika shughuli nyingine, anastaajabu kukutana na sura ya mwanamke huyo kwenye uso wa gazeti na habari ya kwamba eti amepotea. Mara ya mwisho kuonekana kwake ilikuwa ni kwenye stendi ya treni za chini. Akiwa anajiuliza yapo imekuje kuweje tena? Akaenda polisi kutoa taarifa akiwa ameambatana na picha zake. Huko anakutana na mpelelezi Adri. Anamueleza lile tukio la jana na kumuonyesha picha za wale wanaume wauni. Anamwambia wanaume wao watakuwa wanahusika na tukio, kwa hiyo inabidi wafuatilie. Lakini mpelelezi anamvunja moyo kwa kumpuuza. Leon anatoka hapo na kwenda kupeleka picha zake kwa Bi Susan. Huko zinapokelewa kwa mikono ya furaha. Bi Susan anamwambia sasa hizi hapo ndo zenyewe. Anamtaka apige picha zaidi na amletee kwa ajili ya kazi. Basi Leon anatoka hapo akiwa amefurahi. Anampasha habari mpenzi wake na jamaa yake Gaxi. Wanapata mbili tatu kwa ajili ya kujipongeza. Lakini asipoteze majira. Leon akazama tena chimbo. Wapi? Ni kule kule sababu ya kwenda kutafuta picha kali. Anaketi kwenye viti akiangaza huku na kule kusaka tukio la kudaka macho. Kitambo kidogo anamuona bwana mmoja akiwa amevalia suti anapandishwa na ngazi ya umeme. Huyu bwana ni jitu la miraba minne. Sura yake ni kavu, haina hisia. Na mikononi mwake amebebelea mkoba mweusi, amesimama atikisiki kama mstimu. Leon akavutiwa naye, akawa anampiga picha kadhaa na kuishia hapo, akawa anamfuatilia kisirisiri huku amebebelea kamera yake mkononi, hatua kwa hatua, mguu kwa mguu. Haukufika hata mbali, jibaba likamkamata Leon kwa mkono wake mmoja na kumwambia kwamba aache kumfuatilia kama kule anajipenda au kama kule anapenda kula ugali maharage. Baadaye nyumbani, Leon anapokagua picha zake ambazo alikuwa amezipiga, anabaini jibaba lile lipo kwenye ile picha yule mdada aliyepotea. Ni yeye ndo aliyekuwa ameushikilia mlango wakati binti huyo akiwa anaingia kwenye treni. Anaishia kujiuliza jibaba hili ni nani, kwa sababu ya tetesi ambazo zinazagaa mtaani juu ya watu kupotea kwenye treni nyakati za usiku. Leon anapata hamu ya kumfuatilia zaidi mtu huyu bila kujua kwamba anaingia mkenge, kwani bwana huyu ni balaa. Mchana anafanya kazi ya bucha la wanyama na usiku anafanya kazi ya bucha la binadamu. Treni ile ya mwisho usiku wa manane ndo sehemu yake ya kazi. Ukipanda humo badala ya kwenda nyumbani unakwenda hela. Kitambo kidogo utaona treni inahama njia, na unapokuja kutamaki umeshapigwa nyundo ya kichwa na shughuli yako inaishia hapo. Unakatwa katwa na kisha unaning'inizwa kwenye vyuma vya kubebea nyama. Ni vile vyuma ambavyo wago unaviona mabuchani vimeshikilia paja la ng'ombe. Eh, ndo hivyo hivyo. Sasa treni inaelekea wapi na hizi nyama za binadamu zina kazi gani? Calm down. Hebu turudi kwanza kule kwa mpiga picha. Leon anamfuatilia jibaba hili na anabaini kwamba huwaga linakaa kituoni kwa masaa mengi. Treni zinakuja lakini halipandi. Ana kazi ya kutazama huku na kule, kule na huku, watu wanakatiza na kuishia. Anasubiri hapo mpaka usiku wa manane ambapo inakuja treni ya mwisho kabisa. Sasa watu ni wachache sana kituoni na wachache sana ambao wanapanda. Anaingia humo na kutulia akitazama mwendo yake. Leo treni hii inaposimama kwenye majira yake kila siku, Leon anaipanda na kulifuata jibaba hili hapa kwa siri. Baada ya treni kuondoka tu, jibaba linainuka, linachomoa kitendea kazi kwenye mkoba. Kuda deki limebebelea nyundo mshindo, kisha linaanza kutekeleza kazi yake kwa ustadi. Halo, unaijua ile nyimbo ya Mario anaimba nipo nyuma na Yokota? Dondosha, dondosha. Basi mwana anapita humo humo, mmoja mmoja, sema na nyundo.
Leon ananyanyua kamera na kunasa tukio hili la ajabu. Akawa anapiga picha kadiri anavyoweza. Jibaba linamuona na wala halina papara naye. Atakimbilia wapi ndani ya treni? Hey! Leon balaa nalo. Anapomaliza anamfuata Leon na kumdhibiti. Anambamiza bwana huyo kwenye kioo na Leon anazilai hapo hapo. Kuja kuamka anajikuta yupo kule machinjioni buchani. Anatazama kando na kando lakini haoni mtu. Anajikokota na kutoka sehemu hii hapo huku akiwa anaugulia maumivu ya kichwa. Lakini ni kwa nini ya kuuawa kama wale wengine? Relax. Leon anafika nyumbani, anapokelewa na mpenzi wake Maya. Kwenda kujitazama kwenye kioo anagundua amechorwa chapa kubwa kwenye kifua. Ni chapa iliyochimba kifuani. Anamueleza mpenzi wake kila kitu ambacho kimetokea. Anamwambia wakienda polisi hawataaminika, maana ushahidi wote umeshabebwa kwenye kamera. Kwa kumsaidia mpenzi wake Maya pamoja na Gags, wanatumia data za Leon kumtafuta na hatimaye wanafanikiwa kuyapata makazi ya jibaba la kwenye treni. Humo ndani wanapekua kusaka kamera ya kazi, lakini pia kamera yenye ushahidi. Kabla hajamaliza mwenye nyumba huyo hapa, Jags akiwa hana hili wala lile. Jibaba linamkandika nyundo ya kichwa, ubongo unaitika be, analamba mchanga. Jibaba linamsogelea Maya, lakini kwa bahati nzuri mwanamke huyo anajinusuru na kutoroka zake. Hajaondoka mikono mitupu. Amefanikiwa kubeba nyaraka zote za rekodi ya watu waliouawa kwenye treni kwa takriban miaka 100 mfululizo. Rekodi hiyo aliikuta chumbani mwa jibaba lile. Anaenda moja kwa moja polisi kutoa taarifa. Huko anakutana na mpelelezi Adri. Anamwambia afande, sikiliza, Jax katekwa kwenye ile nyumba na pia yule bwana anaua watu kwenye treni. Hebu tazama rekodi zake hizi hapa. Mpelelezi anamwambia tuliza munkali kijana, kwanza kunywa maji moyo uelee, alafu pili hamna kitu kama hicho. Baada ya Maya kumsihi sana mpelelezi, anasema eti ametuma watu kwenye eneo la tukio lakini hawajaona kitu. Ni ya kweli haya? Maya akaona huu ni utani, na kweli ni utani. Anamnyoshia bunduki mpelelezi aseme ukweli. Hatimaye mpelelezi anafunguka, anamwambia ende kwenye treni ataukuta mwili wa Jax. Kumbe anafahamu haya. Maya anaenda kituoni na anaipanda treni ile ile usiku wa manane. Leon naye anatokea hapo kituoni akiwa ametoka kuonana na Bi Susan. Anaiwahi treni hiyo na kuidandia. Kwa hiyo humu ndani kwa sasa kuna watu watatu. Pambano kali linazuka. Kwa mbindo anafanikiwa kumzima jitu la miraba minne, lakini punde si punde treni inasimama. Safari inafika ukomo. Taa zinazima ndani ya treni na dereva anakuja kuambia watoke nje. Kumbe kuna viumbe ambavyo vinaletewa nyama hizi za binadamu. Viumbe hivyo vinaingia ndani ya treni na kuanza kujichana mapande kwa mapande, vinakula bila kuvimbiwa. Leon na Maya wanatoka nje ya treni na huku anakabiliana tena na jitu la miraba minne ambalo limetoka kuamka. Katika mapambano haya Maya anauawa na pia Leon anadhibitiwa na dereva wa treni ambaye amekuja kumsaidia jitu. Humu ndipo Leon anapata kujua ukweli. Ukweli ya kwamba hiyo operation ya watu kuuawa ndani ya treni inafahamika na kufadhiliwa na serikali. Lengo la watu hao kuuawa ni kuwalisha viumbe hatari kwa lengo la kulifanya jiji kuwa salama. Kwani wasipofanya hivyo viumbe vitakuja kulivamia jiji na kusababisha maafa. Leon akawa anashangaa, na zaidi anakuja kushangaa kumbe ile alama aliyopachikwa Leon kifuani ni chapa ya mchinjaji. Leon ndiye ambaye anarithi nafasi hiyo ya jitu la miraba. Kumbe na ndio maana muda ule ya kuuawa. Na kwa kawaida mtu ambaye anamuua The Butcher basi ndo anakuwa mrithi moja kwa moja. Hivyo mpelelezi hadi yule ambaye alikuwa anamuona hapo mwanzo anamkabidhi Leon vitendea kazi na kumwambia karibu kwenye jamii yetu ya siri. Kesho yake unamuona mtu akiwa anakwea treni usiku wa manane huko amevalia suti na kubebelea mkoba mkononi. Mtu huyo anaketi kwenye kiti na punde anapogeuza uso wake, da, ni Leon. Tayari ameshaanza kazi ya kumaliza watu waliomo ndani ya treni. Na wapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapo chao.